Ase kwabere naintwe ase rituko ria rero. Abagambi aba otokobabeka ase amaboko ao omorendi ore igoro mono ekiagera naye omanyete.
They are prayer blessings by the Kisii community living in Nairobi County to prevail the election of Nairobi gubernatorial candidate Mike Sonko. The community slammed Governor Evans Kidero of discriminating them even after voting for him overwhelmingly in the 2013 general elections.
Vijana, especially from our community, the Kisii community, we have been watching from the windows.
Gavana wetu Sonko, tunakurudishia asante sana kwa ile kazi ambayo ulifanyia Wakisii. Nikiwa mmoja wao ambaye Gavana Sonko amenipigania kukua nikapewa nominee.
They claim not to have benefited from Kidero, who have continued to sack their people.
We are sure you are becoming governor. That one we are sure. Tulisema hivyo kabla hajakuja. Na tumeingia kwa hiyo gari ndio iko na tairi mpya. Ile ingine iko na pata. You are not sure whether you will reach or not. Pia tunajua kwamba Bwana Sonko vile anaendelea hivi atakuwa nani? Rais. Kura hata ingepigwa kesho, hata afadhali Kidero aanze kupaa, Bwana Sonko aanze kuingia, aingie huko, aanze kuweka mikakati yake na kuandika hii na hii, aanze kutengeneza timu ili ikifika hiyo tarehe 8 kazi yangu.
Watu wa Karura, leo nilikuwa na mkutano wa watu wa Karura na wamesema Wakisii kwa jumla, Sonko ndio gavana ya Nairobi, wapende wasipende.
Sonko announced to work with all the communities within Nairobi County if elected as the second governor.
Nalero, nalero. Tunataka maombi ya kila jamii, kila kabila ile inaishi Nairobi, kwa sababu Nairobi is a cosmopolitan county, ni yenu nyinyi nyote. Nairobi ni ya Wakisii, Waluo, hata Wajaluo, tunataka baraka zao.
He lauded his track record as a senator, faulting Kidero of massive corruption.
Directors wa county pia tutawapatia, na isitoshe nafasi za kazi pia tutawapatia. Kwa hivyo tuko tayari tufanye kazi, tugeuze Nairobi yetu. Nimetembea kwa vijiji, ndugu zetu wa Kisii, Wakamba, Waluhya na makabila yote ile inaishi hii Nairobi yetu wanapata shida sana sababu ya umaskini na kuwa na uongozi mbaya ndani ya kaunti ya Nairobi.
The Kisii community, one of the largest voting bloc and business entrepreneurs, claimed Kidero has neglected them for 4 years.
Ninafanya kazi kwa niaba ya President, Governor Sakaja na mama wetu Shebesh. So usinirushe mawe tafadhali. Nina
Baba, na leo asubuhi kioski mnakunywa chai ya 10 bob. Nilipata shida huko, mama mkongwe analia kwa vioski la Ndimawe, eti wamepewa wiki mbili libomolewe, na hiyo ni road reserve ya serikali ya county. Ningependa kukuuliza kwa sababu gani mtu anakuja kuclaim barabara eti amepewa title deed? Wakienda kwa administration wanapigwa kona moja, mbili ya tatu, wanaona vumbi.
Sonko was accompanied by his running mate Polycarp Igathe, assured Kisii community of a conducive working environment.
Alifuta rafiki yangu wakili anaitwa Ondiek, akafuta mkubwa wa hizi parking anaitwa Tinega, Tom Tinega, akafuta mtu amemshikilia sana kwa communication anaitwa Nyambane. Kati yangu gavana anaingia na Kidero gavana anayeenda, ni nani anajali maslahi ya Wakisii?
Sonko is battling out with the incoming Governor Evans Kidero, Peter Kenneth, Miguna Miguna, among others in the gubernatorial race. With only 12 days remaining before the August polls, the big question remains amongst the candidates who is the best to beat Dr. Evans Kidero in the forthcoming election. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.